Yes, bana, mambo vipi? Nipo na ndugu yangu Malaika hapa, tunakuja kuongelea mwenendo wa timu yake ya Simba Sports Club. Inaonekana inasuasua. Malaika, habari yako?
Habari yangu ni nzuri, lakini habari yangu sio nzuri.
Ni nzuri sio nzuri, tuelewe kipi?
Elewa vyote viwili viko sawa, kwa sababu kama klabu ya Simba haieleweki kwamba kuna upande ni sawa, kuna upande sio sawa, na hata mimi pia sitaeleweka upande ni sawa na pia upande sio sawa.
Kivipi kwani klabu haieleweki?
Nachoka mimi. Yaani kama klabu ya Simba sijajua nataka nizungumzie katika engo ipi.
Matokeo hayaridhishi.
Matokeo ya kwenye pichi au matokeo katika uwanjani huwa yanaanzia kibarazani. Kama kibarazani hakuna matokeo, hata uwanjani hapawezi kuna matokeo. Yaani maana yangu nini? Mchezaji mzuri anaanza kuonekana akiwa mazoezini. Anapoenda katika mechi anaenda kupitia tu kile ambacho alichoonyesha katika engo ya mazoezi. Kwa hiyo
Jikaze, jikaze ndugu yangu Malaika.
Unajua hakuna timu ngumu ya kuweza kujikaza kama klabu ya Simba. Yaani Simba nikijaribu kuitizama katika engo naifananisha na sokwe. Yaani kwa Simba palipofikia, Simba haipaswi kuitwa Simba. Akina Mangungu wameifanya, yani wanaifanya ile Simba ionekane sio Simba. Unajua neno Simba, sijajua mwandishi kama unaelewa. Tunaposema neno Simba,
Wazungu wanasema king of the jungle.
yes. Hapo Kiingereza umeongea sijakwenda, lakini sema tu yes. Yaani tunaposema ni Simba ni mfalme wa msituni. Tunaposema ni Simba ni mfalme wa jangwani. Tunaposema Simba ni mfalme sehemu yoyote ambayo katika msitu, huyo ndo mfalme. Lakini leo hii Simba yule mfalme wa msituni sasa hivi amekuwa ni Simba, ni sawa na mwanaume ambaye unamuona mwanaume akitembea hana ndevu, lakini kumbe baadaye anawapumulia na mwenzake. Nikimaanisha yani kwamba ni Simba hii sasa hivi yani inafananisha na mwanaume ambaye kwamba ni sana ankoti ambaye ni shoga. Hatuwezi kujivimba sasa hivi Simba. Simba sasa hivi inashikwa na kila mmoja. Ukimuona Simba anashikwa na masharubu kila mtu afika anashika sharubu Simba. Hilo sio, yani hilo sio Simba. Ile kwamba itakuwa ni Simba jike.
Simba jike huwezi kumshika hivi.
Ni bora hata Simba jike kwa sababu kwa maana masharubu. Ukishika unashika nyama. Yaani Simba sasa hivi tunapaswa tubadilishe hii hata ile jina la Simba tusite Simba. Tunapaswa tuite Simba, na kama tuite Simba tumalize tuseme Simba kibogoyo asiyekuwa na meno. Hili Simba si aling'ati. Yani watu hawaelewi. Tunaposema Simba, unajua Simba ni lidude likubwa. Simba ni lidude ambalo lisioshikika. Lakini sasa hivi kwa utawala wa kina Mangungu, sasa hivi imekuwa ni Simba, imekuwa ni kasimba kadogodogo. Kila mmoja anakashika na katupia huko.
Lakini Mangungu hachezi, wanacheza wachezaji.
Narudia kusema kauli yangu ya mwanzo, mpira wa miguu hauendi kumalizia katika pale, hauanzii pale kwenye pitch. Mpira wa miguu unaanzia nje ya pitch. Ina maana mpira wa mguu unaanzia katika utawala. Lugha sahihi, maelewano ya viongozi ndiyo yanaenda kuleta tafsiri sahihi katika pichi. Ukiwachukua wachezaji wa Simba, yani ukiona ukiwa anatembea tu, yani mchezaji wa Simba ukimwona anapiga danadana au ukimwangalia sura yake, huwezi kusema kwamba huyu mchezaji eti kwamba hajafanya makosa au hana makosa. Lakini mwingize kwenye pichi, unamuona mchezaji kama yani mchezaji kana kwamba amekosa mshahara miezi mitatu. Kuna kitu Simba mimi nashindwa kukielewa wakati mwingine, maana yani ilifika pahala nilikuwa mimi na ndugu yangu Dani, baada ya kumalizika mechi ya jana, Simba Tunaenda kusale na Mtibwa wala yani wala miwa. Mtibwa hii ambayo inapanda daraja inaenda kumshika kooni Simba, na Simba kweli anakubali kushika kooni. Hii ni aibu kubwa sana, ni aibu kubwa mno, ni aibu kubwa mno. Leo kupitia media yako hii ninaanza rasmi kampeni.
Kampeni gani hizo?
Media yako inaitwaje?
Kamtu TV.
Leo kupitia media yako rasmi ni kama malaika hapa nazungumza kimamlaka, nazungumza kwa mamlaka kama malaika wa Simba, kiumbe ambacho Mungu amekipa baraka zaidi, asiyekuwa na hatia na makosa. Naongea kwa sauti hii, ninahamasisha au ninatangaza maandamano. Situelewane?
Kuelewa.
Naomba hii uelewe vizuri. Kwa mwenendo wa klabu ya Simba, mwenendo wa viongozi wa klabu ya Simba, mimi nikiwa malaika ninaanzisha maandamano rasmi. Natangaza leo. Leo ni siku ya Jumatatu. Yanga ameshinda goli 6 na mimi natangaza tarehe 29.
Siku ya uchaguzi.
Tarehe 29 ya mwezi huu wa kwanza. Ninatoa agizo kwa mashabiki wote, hasa ninawahitaji mashabiki wa mikoani, matawi yote ya Simba, mikoa yote, nchi nzima, Tanzania yote. Ninawaamuru na kuwaelekeza twendeni tarehe 29, tuje kwa wingi popote pale mwana Simba yupo, twendeni tukawaondoe viongozi kwa maslahi ya klabu ya Simba. Tuandamane, twendeni Masaki, makao makuu ya klabu ya Simba. Na maandamano haya tutaanzia pale Kariakoo Msimbazi tarehe 29.